Clip katika channel ya Tiba Facts Online TV. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika darasa katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV, ikiwa ni mwendelezo wa darasa mbalimbali zinazozungumzia au kufundisha elimu ya tiba kupitia mashala mbalimbali ikiwemo elimu ya barati, elimu ya mitishamba, elimu ya Qur'ani sambamba na abjad na elimu zingine nyingi zitaendelea kufundishwa katika chaneli hii. Lakini ukiwa katika chaneli hii unakwenda kujifundisha elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya tiba tu. Leo nitakuja kujibu swali la muuliza swali alinitumia ujumbe huo WhatsApp, lakini swali hili aliniuliza nikagundua kwamba huyu ni mtu ambaye ameanza kunifuatilia muda si mrefu, kwa sababu wale tuliokuwa nao miaka miwili iliyopita darasa kama hili niliwahi kulitoa mapema sana, lakini sio kosa lake, kwa sababu kila siku tunakuwa tuna followers wapya na wataendelea kuwa wapya kadri ya siku zinavyokwenda. Sasa bwana huyu kauliza swali, anasema hivi: Shekhe, nifundishe dua au nielekeze dua ya kama nina kesi au nakwenda kukutana na kiongozi ambaye ninahofia hatonifanyia uadilifu, basi nikisoma dua hiyo nimshinde. Aliuliza swali kama hilo. Sasa swali kama hili linaulizwa na watu wengi sana, au watu wengi wanaweza kuwa wanatamani kujua hivi kuna dua ya kuweza kumfanya mtu akashinda katika kesi au majadiliano, au kama anakwenda kukutana na bosi wake ambaye ni mjeuri jeuri, au kiongozi tu ambaye anaamini kwamba hataweza kumfanyia uadilifu. Je, kuna dua ambayo nikisoma inaweza ikamshinda? Jibu ni ndio, na zipo dua nyingi sana. Mimi katika vitabu vyangu vya elimu ya tiba kupitia Maajabu ya Qur'ani, elimu ya Barati na Abjadi, ukisoma hivi vitabu vitatu utakutana na dua nyingi zinazoweza kuzungumzia jambo hilo. Lakini leo nitakurudisha nyuma kidogo. Hili ni darasa lililolitoa miaka miwili iliyopita. Kama leo unaisikiza klipu hii, basi darasa hili lilitoka miaka miwili iliyopita huko nyuma. Nilifundisha miongoni mwa masomo ambayo niliwahi kuyafundisha mapema sana ni kutumia zile Ayatul Kifaya. Ayatul Kifaya. Ayatul Kifaya ndio hizo zinazoonekana katika skrini yako hapo, ambazo zinasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiban, wakafa billahi wakila, wakafa birabika hadiya wa nasira, wakafa birabika bidhunubi ibadihi khabiran basira, wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza, fasakfikahumullahu wa huwa samiu alim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa ala alihi wa sahabihi wasalam. Hizo ndio Ayatul Kifaya. Aya hizi nilizifundisha miaka miwili iliyopita katika elimu ya Qur'ani, lakini sikuwa nimeweza kuziandikia kitabu kwa sababu kile kitabu namba 1 cha elimu ya Qur'ani kilipotoka, hizi aya zilikuwa zimeshafundishwa alafu hazijaandikwa katika kitabu. Sasa kilipokitoka kitabu namba 2 cha Qur'ani ambacho kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, ambacho kimetoka tarehe 8 mwezi wa 12, kikiwa ndio kitabu cha mwisho katika orodha ya vitabu vyangu kutoka, nikawa nimeziandika aya hizi na faida zake. Lakini katika chaneli hii hii ukisearch faida za Ayatul Kifaya utakuta nishazifundisha miaka miwili iliyopita, ila kwenye kitabu nilikuwa sijaziandikia katika orodha ya madarasa yangu ya nayoyaandika katika vitabu. Kwa hiyo aya hizi za Ayatul Kifaya zinapatikana katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 2. Ni watoe watu sitofahamu. Unajua, wanaposikia maajabu ya Qur'ani Waga wananipigia simu, "She, vitabu vyako vinapatikana duka gani? Vitabu vyako vinaitwaje? Niende nikaulizie madukani." Ndugu zangu, liko hivi. Vitabu vya elimu ya tiba kama vitakuwa vinazungumzia jambo la labda la Qur'ani au maajabu ya majina Barati, sio kila kitabu utakipata dukani. Hilo ndio utakiwa ujijue la kwanza. Sio kila kitabu utakipata dukani. Lakini pia kuna baadhi ya watu wameweka mawakala wao katika maduka maalumu tu ndio wanawasambazia vile vitabu vyao. Lakini mimi vitabu vyangu kwa sasa hivi vitasambaa kwa njia ya soft copy kwanza mpaka tutakapokuwa tumeviwekea utaratibu mzuri wa kuaminika na kwa uaminifu wa hali ya juu, tutatafuta mawakala tuweze kuvisambaza na sisi katika njia ya hard copy. Lakini kwa sasa tunavyozungumza, vitabu vinapatikana kwa soft copy tu, ambayo ni njia ya kutumia kwa PDF. Kwa hiyo usije ukauliza swali, naenda duka gani, au mbona nimekwenda maduka pale Mbagala si wapi Kariakoo sijavipata. Kitabu kikihitaji unanipigia simu mimi nakupa utaratibu. Utaulizwa maswali, kwa mfano una WhatsApp, una email, then utatumia kitabu hicho, then utakwenda wewe kukisoma ndani ya simu au kompyuta yako au laptop, au ukaenda stationery ukaprint ukapata nakala kushika kwa mkono. Hiyo ndio njia ya kupata kitabu changu mimi. Kuna mambo mengi tunashindwa kuyaweka wazi kwa sababu ya uaminifu na vile vile mazingira tunakuwa yana baadhi ya vitu vinakuwa havijakaa sawa. Sasa hizi aya zina faida nyingi sana, lakini nitakupitisha katika moja ya faida zake za aya hizi ambazo kama utajaliwa kuzipata au kazihifadhi. Moja kati ya faida zake hizi aya, kama utahitaji kumuona Mtume swalla salama katika usingizi na uzungumze naye au muombe ushauri au akupe maelekezo ya maisha yako wewe, kuna namna kuzitumia hizi aya. Lakini faida mojawapo ya kusoma aya hizi au kuzifanyia kazi aya hizi, kama unataka utajiri wa halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unaweza ukazitumia aya hizi zikakupatia utajiri. Kuna utaratibu wake wa kuzitumia. Lakini pia aya hizi zina uwezo wa kuondoa balaa la madeni katika maisha yako na misukosuko mingine. Umekabiliwa na madeni, misukosuko mbalimbali, basi unaweza ukatumia aya hizi za Ayatul Kifaya. Lakini pia moja ya faida zake ndio kama hivyo, mwenye kutaka kukabiliana na mtawala jeuri au kiongozi au hakimu dhalimu na akahisi kwamba hataweza kufanyia uadilifu, basi anaweza akatumia aya hizi. Na leo somo letu ndio tutatoka hapo. Lakini faida nyingine ni kama una magomvi au mijadala na watu au kesi, basi unaweza ukatumia aya hizi hizi katika utaratibu mwingine tena. Lakini pia kuna yule mwenye anahitaji kuoteshwa jambo lolote usingizini analolikusudia. Kwa mfano, wewe uko Amerika au uko UK au uko labda Canada, unahitaji kuiona familia yako iliyo Tanzania inaishije na maisha gani. Unaweza kutumia aya hizi ukakusudia kile unachokihitaji, ukasoma afu ukalala. Mwenyezi Mungu anakufunulia maisha ya watu walioko huku Tanzania. Ila huu ni mfano, kuna mambo mengi ya kuweza kutamani kuyaona. Lakini kama unahitaji kujibiwa jambo lako lolote la kheri unalomuomba Mwenyezi Mungu kupitia aya hizi, unaweza ukazitumia na mambo yakakaa vizuri. Lakini pia kama una hofu ya majambazi au wachawi wanakuwa wanakuja kukuwangia katika nyumba yako, kuna namna ya kuwazuia kupitia aya hizi hizi za Ayatul Kifaya. Lakini pia mwenye kutaka kuvuta wateja katika biashara yake anaweza kutumia aya hizo hizo Ayatul Kifaya. Lakini kuna wale wenye wanakuwa wanahitaji kazi, amesoma, amemaliza chuo au kozi zake, anatembea na vyeti ofisi kwa ofisi, lakini hajapata kazi. Sasa kuna namna kutumia aya hizi ukazisoma, alafu wewe ndio ukatafutwa. Au ukaomba maombi ya kazi, zeni Mungu akajalia ukawa ni mwepesi wa kukubalika. Kwa kama unatafuta kazi au unahitaji Mwenyezi Mungu akupatie kazi kulingana na elimu yako au nafasi yako, kuna namna ya kutumia Ayatul Kifaya. Lakini pia Ayatul Kifaya zina uwezo wa kuondoa nuksi na mikosi katika mwili. Tena katika kipengele hichi, hata kama una ule jini mahaba, maana nishai kumfundisha miaka 5 iliyopita bwana mmoja tulikuwa naye katika kundi la Fisa Billahi, alikuwa na mashetani na majini, hasa sare majini mahaba, akitaka kila kichumbia uchumba unakufa, kila kichumbia akioa ndoa inavunjika.
Nikamfundishaga hizi hizi Ayatul Kifaya tukiwa katika fisa billahi. Basi huyu bwana alienda akazipiga hizi aya, akazipiga kwenye maji, akazipiga kwenye maji akaoga. Aliota ndoto joka moja, alikuwa mpambana na majoka mawili makubwa sana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akayakatakata, akayakatakata, akayaua, likabaki joka moja dogo dogo dhaifu, akaliacha likaondoka. Asubuhi yake akanifuata akaniambia, shehe, nimeota hivi hivi, ila kuna kijoka kimoja nilikiachia kilikuwa dhaifu. Nikasema hapo ndo umefanya kosa. Kapige tena nyingine. Akapiga tena dozi ya pili, akaitumia siku 7, akasema shehe, mimi nimepona sasa nakwenda kuoa. Na alishaenda akaoa, na sasa tunavyozungumza ana watoto watatu. Kupitia hizi Ayatul Kifaya, wewe unaweza ukaziona ndogo elewe, lakini kuna watu zishafanyia maajabu yake. Katika kipengele hichi nimegusa hivyo sababu nimeshafanya maajabu mengi na mimi pia. Lakini pia hii Ayat Kifayat zina uwezo wa kuzuia ndoto mbaya, zina uwezo wa kuzuia majini, zina uwezo wa kuzuia uwanga au jambo lolote ambalo hulipendi katika maisha yako, hususan unapokwenda kulala. Kuna namna ya kuzisoma aya hii. Sasa kuna siku utakuja kuzipitia, kuzirudia tena hizi Ayat Kifayat, lakini leo tutakwenda kwenye sehemu moja tu ya faida za Ayatul Kifayat. Kumbuka Ayatul Kifayat ni zile zinazosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabika hadia wa nasira, wakafa birabika bidhunubi badihi khabira basira, wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza, fasaqfikahumullahu wa huwa samiul alim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Hizo ndo Ayatul Kifaya. Sasa hizi Ayatul Kifaya kuna swali linaulizwaga na mtu mmoja isha kuniuliza swali, she, Ayatul Kifaya zinapatikana sura gani ndani ya Qur'ani? Jibu ni kwamba Ayatul Kifaya zipo ndani ya Qur'ani, lakini hazijaandikwa sehemu moja, zimeandikwa maeneo tofauti tofauti, katika sura fulani, sura fulani, sura fulani, sura fulani. Sasa wanazuoni na waliobobea katika elimu hizi za masala ya tiba walizikusanya wakazigundua hizi aya zitakapounganishwa na kuweza kutumika katika matumizi fulani fulani zina uwezo kuleta msaada mkubwa sana. Kwa hiyo walizikusanya kutoka maeneo tofauti tofauti ya Qur'an, wakaziweka sawa na wakaziwekea mpangilio mzuri, kama wewe venye unasoma hivyo leo, wakafabilai walia, wakafabilai naswila mpaka mwisho. Ni aya zinazopatikana katika Qur'ani, lakini sio sehemu moja, zinapatikana maeneo tofauti. Kwa wale wenye wanapenda sana kusoma Qur'ani watakuwa kukutana na hizi aya zinazungumzia habari za Ayatul Kifaya. Lakini mimi katika hicho kitabu cha maajabu ya Qur'ani, katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, nilichokiandika mimi kama sehemu ya kutolea ufafanuzi wa Qur'ani na faida zake, nimekuwekea mpangilio wa aya ya kwanza mpaka ya mwisho na utaratibu wake wa kuisoma na faida zake. Kwa hiyo ukikinunua hicho kitabu au ukiwa nacho hicho kitabu kinakusaidia kuzijua aya zote ambazo zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zipo kama aya 7 hivi. Sasa bwana wewe, twende katika somo letu alafu tuangalie tunapataje faida ya kama huyu bwana aliyezungumza kwamba anahitaji dua kama atakwenda kukutana na kiongozi au ni bosi wake mjeuli jeuli au mtawala mjeuli, basi aweze kumshinda na asiweze kumfanyia udhalimu, kwa sababu unapokutana na mfano mtu anapokuwa na nafasi ya kimaisha au kicheo au uongozi, unapokwenda kukutana naye anaweza kufanya chochote au lolote. Mfano kuna mahakimu, kuna askari polisi, kuna wale wenye madaraka kama wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mbunge, diwani. Unapokwenda kukutana naye anaweza kufanyia jeuri ya aina yoyote, na wewe labda ndo shida yako inakwenda kumalizwa na yeye. Sasa akishakufanyia ujeuri inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata mafanikio. Sasa kama wewe unahitaji kwenda kukutana na kiongozi au mtawala yoyote au hakimu, ukahisi hataweza kufanyia uadilifu kama unavyotaka wewe, labda kuna jambo lako unataka kwenda kueleza, alafu yeye ndo alitatue, ukahisi atakufanyia uhuni uhuni fulani, au muko mnakwenda mahakamani na kesi inakwenda kusomwa na wewe ndo mwenye haki stahiki, lakini unajua kuna mtu anaweza kapenyeza penyeza rupia, sababu wanasema penyeuzia penyeza rupia, basi ukashindwa, japo wewe ni mwenye haki, basi tumia aya hizi kwa utaratibu huu. Unatakiwa uzisome hizo aya kwa mtu ambaye anakwenda kukutana na kiongozi au mtawala jeuli au kiongozi dhalimu, yani wale ambao hawajali wewe una haki huna haki, anachoangalia ni mwenzako amewezaje kukutangulia, amepenyeza rupia au mbesai au flanga au vyovyote hivyo utakavyoamua kuita pesa, basi kasha kutangulia kampa hakimu au kiongozi yule pesa fulani, alafu ataka ukifika pale wakugeuzie kibao japo wewe ndio mwenye haki. Zitumie aya hizi kwa utaratibu huu. Unatakiwa kama unahitaji kwenda kukutana na huyo kiongozi, basi unatakiwa uisome au uzisome hizo Ayatul Kifaya kwa idadi ya mara 17. Kwa idadi ya mara 10. Hizi namba ndugu zangu ni muhimu sana, ndio elimu ya dua penye siri yake kubwa. Ukisikia password za dua ndio hizi. Yaani hizi namba unapoambiwa soma mara kadhaa, zile namba usizichukulie kawaida kwamba nitasoma nitakavyojisikia mimi au utasoma chache au utasoma nyingi zaidi. Hapana, inatakiwa usome kwa idadi iliyotajwa. Kwa katika kipengele hichi inatakiwa usome Ayatul Kifaya kwa idadi ya mara 17. Kisha uende ukakutana na mtu huyo. Lakini unapokwenda kukutana, unapozisoma aya hizi Ayatul Kifaya kwa idadi mara 17, utie nia, ima kabla ya kuzisoma au baada ya kuzisoma. Ee Mwenyezi Mungu, mimi nakwenda kukutana na mtu fulani, nahitaji anitendee haki, anifanyie uadilifu na anipe haki yangu. Au mimi nakwenda kumkopa mtu fulani. Ndugu zangu, hapa pana usiri mkubwa sana. Nikuibie siri, ila usimwambie mwenzako. Hata kama kuna mwanaume ambaye unatamanigi kuwa naye, lakini kila ukimueleza hakuelewi, au kuna mwanamke ambaye unatamaniki kuwa naye, lakini kila ukimueleza hakuelewi, zipige hizi mara 17 uende ukaongee naye uone kama atachomoa. Sasa hii ni siri nakuambia, lakini usimwambie jirani yako, sawa sawa eh? Maana kuna vipengele vingine tunashindwa kuvieleza kwa sababu ya ukakasi wake. Maana mwingine anaweza akajua, kafursa haka tayari nishakapata kafursa. Lakini ndugu yangu nakwambia, hata kama kuna mtu unakwenda kumdai au unakwenda akakupe kitu fulani au umshawishi akuelekee wewe, ukitumia hizi aya 10 na hizi Ayatul Kifaya kwa idadi ya mara 17, huyo mtu utashangaa hatazungumza chochote zaidi ya kusema ndio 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 mpaka ndio ya mwisho huko. Subhanallah, Allah ni mkubwa kweli kweli na anashangaza na ana maajabu ya kweli kweli katika maneno yake matukufu. Kwa hiyo zikungute hizo Ayatul Kifaya mara 17, kisha nenda kakutana na mtu huyo tena ukiwa na amani na fursa, tena umejidai, basi utashangaa maajabu yake. Mimi nakumbuka miaka 6 iliyopita, miaka 6 iliyopita nilishawahi kushtakiwa na watu 8, wakaniweka kitimoto mimi niende nikajibu mashtaka. Watu 8 wakiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa mitaa. Mimi nikazikunguta zangu hizi Ayatul Kifaya mara 17 tu, afu nikaingia ofisini. Fika pale, baadaye mimi nihojiwe maswali, mimi ndo nikawa watu wa kuwahoji maswali na wao wanajibu kwa kutetemeka tetemeka. Mwisho wa siku nikaondoka mshindi, nikaenda nikijipiga kifua mbele. Kwa hiyo ni moja kati ya faida za kuhifadhi elimu. Mwenyezi Mungu anasema ukinihifadhi mimi na mimi nitakuhifadhi. Mwenyezi Mungu hapotezagi ahadi alizozitoa. Kumbuka ni zile Ayatul Kifati, aya zinazosema wakafa billahi walia, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiban, wakafa billahi wakila, wakafa birabika hadia wa nasira, wakafa birabika bidhunubi ibadihi khabiran basira, wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza, fasakfikahumullahu wa huwa samiu alim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hizo ndo Ayatul Kifaya.
Moja kati ya silaha kama unataka kuzitumia nyepesi kabisa, weka zihifadhi hizi Ayatul Kifaya, afu uzifanyie katika majambo yako, afu pitia katika kitabu changu cha namba 2 matumizi yake, alafu uzifanyie kazi, utakuja kunishukuru siku moja. Na mimi nataka ukishafanikiwa usinipigie simu nimefanikiwa, wewe uniombee dua tu kwa kimya kimya. Ee Mwenyezi Mungu, mbariki shehe, mbariki Ustaz Bashiri huko, mambo yake yaende vizuri, basi Mungu atanifahamisha na pia atanibariki katika lile ulioniombea. Hilo tu ndo nalotaka mie, lakini hata usinipigie simu. Kuna watu wanipigiaga simu, shehe, nimefanikiwa, ngoja nitakutumia hela sadaka. Jamani, kukufundisheni hizi elimu bure hapa kwenye channel hii, hakuna hata mmoja nishai kumuomba sadaka yake anitumie, au nikaja nikapiga mchango harambee kwamba jamani nimeuguza au jamani nahitaji munisaidie. Hakuna hata mmoja aliyewahi kuombwa kitu hicho. Hata wale wanaokuja inbox yangu na kuniuliza maswali kule private, kama jambo linahitaji gharama, tamwambia hilo jambo linahitaji gharama ili usaidike. Na kama kuna jambo ambalo linaweza nikamuelekeza akafanya mwenyewe, huwa namuelekeza. Na nikiwa sina nafasi takwambia sasa sina nafasi ya kuzungumza na wewe, nitafute muda mwingine. Na nikiwa sina nafasi kabisa ya kuzungumza na mtu, huwa sipokei simu kwa muda huo, lawezekana nakuwa kwenye dua. Kwa hiyo mimi nachohitaji muniombee tu dua zenu. Kwa hiyo inshallah hizi ni Ayatul Kifaya, lakini aya hizi ziko katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, namba 2. Kwa wale wenye kitabu namba 1 hawana kitabu namba 2 cha Qur'ani, wanaweza wakakitafuta hichi kitabu hichi. Niliziandika aya hizi humo, lakini somo lake kama utapenda kufuatilia somo la aya hizi katika chaneli hii hii, scroll katika chaneli yangu video zote urudi nyuma miaka 2 iliyopita. Yaani video za miaka 2 iliyopita. Sio nyingi, mimi sina video nyingi sana, na video 160. Nafikiri hii itakuwa video ya 167. Kwa hiyo sio nyingi sana, unaweza ukascroll tu ndani ya dakika chache ukazikuta hizi Ayat Kifaya, au ukaandika faida za Ayatul Kifaya, kisha zitatokea nyingi nyingi hapo. Fuatilia channel ya Tiba Facts Online TV zilipoelezwa. Ipo kilipo namba 1 na namba 2 za aya hizi Ayatul Kifaya. Leo nimekuja kujibu swali tu la huyu muuliza swali aliyeuliza na tumelijibu swali hilo. Inshallah tukutane katika somo lingine katika darasa zingine sana wakati mwingine. Unaweza ukipata kitabu hichi cha ayat chenye kimeeleza Ayatul Kifaya ambacho kitabu namba 2 kwa kulipia shilingi 15,000 ndicho kinauzwaga bei hiyo. Ukatumiwa kwa njia ya soft copy. Kitabu hicho utatumiwa kwa njia ya soft copy kupitia simu yako kwenye WhatsApp au kwenye email kwa PDF. Lakini kina namba 1 yake, kile cha kwanza kabisa kilichotoka mwanzoni kama miaka 2 iliyopita chenyewe, na unaweza ukakipata kwa shilingi 12,000 ya Kitanzania. Ehe, namna kama hiyo. Lakini pia kuna kitabu cha maajabu ya nini, elimu ya Barati namba 1, utukufu wa majina 28 ya Barati na kazi zake. Namba 1 kinauzwa 15,000, namba 2 kinauzwa 15,000. Ndugu zangu, katika Barati kuna maajabu mengi sana, na natamani siku moja nitoe clip. Kuna vitu vingi vimetokea katika masiku haya machache ambayo tujapitia kwenye Barati. Watu wamenieleza miujiza mingi sana. Lakini nataka nikushauri jambo moja. Kama mambo yako yamekatika katika, huyaelewi elewi, unasumbuliwa na majini, wachawi, washirikina, hebu yapige haya majina ya Barati kila siku mara 7 tu, alafu kusudia unachokihitaji. Utashangaa, utakuja kunishukuru siku moja. Lakini leo sio somo lake. Vitabu hivyo vinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 namba 1 na namba 2. Jumla ni 30,000 kwa vitabu vyote. Pia kuna kile kitabu cha nini cha Abjadi. Kitabu cha Abjadi chenye kinauzwa shilingi 20,000 na kipo kimoja mpaka saa hizi. Alafu kuna vile vitabu vya mitishamba ambacho namba 1 maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 1 kina shilingi 7,000, namba 2 kina shilingi 10,000 na namba 3 kina shilingi 16,000. Mwisho kuna kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Hichi nacho kunaweza shilingi 10,000. Ndugu zangu, kwa nini huwa nataja vitabu na bei zake hapa napotaka kumaliza clip yangu? Hizi bei hazibadiliki leo wala kesho, ila zinaweza zikabadilika kwenye mifumo ya ofa tu.
Na hapo kwenye ofa hakipungui kitabu kimoja kimoja, huwa vinapunguzwa vitabu vyote. Kwa hiyo hizi bei ninazozitaja leo, hata kama utakuja kununua kitabu kwangu kwa baada ya miezi miwili kutoka sasa, utazikuta bei ni hizi hizi. Wala usije ukajichanganya kwa wahuni wahuni huko mtaani wakakwambia vile vitabu viko hivi. Kuna watu wanafanya utapeli, wanavinunua vitabu vyangu alafu wao wanajifanya wao ndo mimi, wanauzia hivi vitabu kwa bei ya juu. Nunua kitabu kutoka kwangu mwenyewe. Kama kuna punguzo utakwambia mimi mwenyewe. Ehe, kwa hiyo vitabu hivi bei zake ndio hizo, hazibadiliki leo wala kesho, isipokuwa vitabu vya hard copy vitakapokuwa tayari na tutakapokuwa tumetoa taarifa za kujua vinapatikana wapi, vyenyewe vitakuwa na bei kubwa kuliko hizi soft copy unazoziona. Na mara nyingi vikiwaga vipo hivyo huwa vile na bei kuliko hivi tunavyotangaza hapa. Mwisho ni taarifa njema kwa wewe ambaye umevumilia kuisikiza clip hii mpaka hapa. Kuna ofa tutatoa Mungu akijalia kuanzia tarehe 5. Ofa hii itakuwa ni mahususi kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani utakaoanza tarehe 10 au 11 au 12. Hizo tarehe za tarehe 10, 11 au 12 ya mwezi wa 3 Ramadhani itakuwa tayari tunayo. Sasa tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani, nataka nikupe ofa ya kuvimiliki vitabu vyangu vyote vilivyotajwa hapo awali. Lakini huenda tukawa na kitabu kipya katika ofa hiyo ambayo kinaweza kikapatikana. Kitabu hichi lakini kwa sasa tunavyozungumza hakija kuwa tayari, ila kiko katika maboresho ya maandalizi ya mwishoni mwishoni. Kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Kitabu hichi kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Ukiwa na kitabu hicho cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, unakwenda kujifundisha ulimwengu mwingine tofauti na ulimwengu tulionao sisi. Huu ulimwengu wa kibinadamu ndio tunaoishi sisi, lakini upo ulimwengu unaitwa ulimwengu wa majini na vituko vyao. Yaani hawa majini wana ulimwengu wao, alafu na mambo yao huko. Sasa utakwenda kujifundisha mambo hayo katika kitabu hicho. Ni moja kati ya vitabu ambavyo vinaubeba siri kubwa sana, ambazo sio rahisi mtu akaja kwenye channel kama hizi akazungumzia hizo siri za majini. Japo kuna wengine wanafundishaga elimu za majini, lakini ni elimu tata kweli kweli. Lakini mimi nimeandika kitabu hicho kwa makusudio mawili tu. Jambo la kwanza ni kukutoa ule wasiwasi wa kuwahusu majini, sababu kuna watu hawajui viumbe wanaoitwa majini, wanaishije, wana maisha gani, wanazalianaje, wanakula nini, kwa nini wanakuingia majini, sababu za kukuingia ni nini. Yaani hayo mambo nimeeleza kwa kufunua sababu ni nini. Lakini pia kuna wale wanasema kuna pete za majini, kuna mikufu ya majini, kuna saa za majini. Je, zinatengenezwaje? Aya, kuna watu watakwambia mimi naweza kumuita jini, mimi naweza kufanya hivi na hivi, mimi naweza kutumia jini. Je, wanawatumiaje? Elimu hiyo imefunuliwa kwa uwazi na ukweli, mpaka kumuita jini na kumwamrisha akafanya jambo lolote. Lakini sio kila jini anaitwa, na nimekupa mwongozo kwamba si kila jini anaitwa. Kwa mfano, kuna jini moja anaitwa jini Ifrit, jini mkorofi na mwenye nguvu anayemzidi hata ibilisi kwa nguvu. Jini huyu kummiliki tu na kumwita na kumtumikisha, unahitajika uwe umebobea katika elimu za majini kwa hali ya juu sana, sio kirahisi rahisi. Ila wapo majini wengine unaweza kuwaita hata kama hauna elimu kubwa za majini na unaweza ukawatumia. Lakini elimu hizo kwa nini zimefundishwa? Ni kwa sababu ya kutoa ule ukakasi na yale makandokando ambayo watu wengi wanakuwa wanavurugwa. Mimi lengo langu ni kukufundisha na kukuelekeza njia hii inafanyika hivi, njia hii wanapita hivi, njia hii haifai. Hata lile jambo baya nimelieleza, lakini kwa kukupa tahadhari kwamba njia hii wanaipita watu hapa, lakini inatakiwa usikanyage hapa na hapa na hapa, kwa sababu hapa utakwenda kuharibikiwa. Kwa hiyo kitabu hicho cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao kinaweza ikawa ni miongoni mwa vitabu vitakavyotoka kwa bei ya ofa, lakini kikiwa kimekamilika. Kikiwa kijakamilika, ofa itatutangulia, kisha kitatoka kitabu hicho. Ndani ya mwezi wa 3 tutakuwa nacho kitabu hicho inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na bei yake itakuwa juu kuliko vitabu vyote. Lakini angalizo, kitabu hichi si kwa kila mtu anaitakiwa kuwa nacho. Wewe kama una roho nyepesi, huna imani, Unahitajika kujilinda zaidi kukitumia kitabu hicho au kukisoma kitabu hicho, kwa sababu kitabu hicho kina mambo mengi ya kutisha na mambo mengi yenye maajabu. Kumbuka, ulimwengu uliozungumzwa katika kitabu hicho sio ulimwengu wa kibinadamu, ni ulimwengu wa kijini. Sasa ulimwengu ule ukitaka kuufahamu, kwa sababu ni ulimwengu wa giza na mambo ya kijini yote yamefichwa fichwa, sio mambo ya uwazi wala sio mambo yenye yanaweza kazungumzwa hadharani kama mambo ya kidunia. Ni mambo ambayo yanahitaji umakini. Na kumbuka, unaposoma au unapoeleza au unapoelezwa mambo ya kijini, majini unawavunja nguvu sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu wao huwa hawapendi kuzijua siri zao. Sasa unapozungumza, unaposoma siri zao, unakuwa umejitengenezea nafasi kubwa ya kufanyeje, ya kuzijua siri zao. Sasa hapo unakuwa umewavunja nguvu kwa asilimia kubwa. Ndio maana mambo yaliyo katika ulimwengu wa kijini yamefichikana sana. Kwa hiyo inshallah, hii ni taarifa, lakini muda ukifika tutapeana taarifa zaidi. Lakini kumbuka kitabu hicho kikiwa tayari tutaambizana pia na bei zake. Lakini ofa itatoka tarehe 5. Kuanzia tarehe 5 mwezi wa 3 tutakuwa na ofa. Nimesema hivi, kuna watu wengi wameniuliza swali kwamba shekhe, ofa utatoa lini? Ofa mbona una muda mrefu hujatupa ofa? Nikagundua kumbe kuna watu wanatamanigi ofa hizi ziwe zinatoka mara kwa mara, lakini ofa hizi ndugu zangu zinakuwa na masiku maalum. Huwa tujisikii tu tumeamka vibaya tunatoa ofa. Ofa inatoka kulingana na taratibu maalum na iwepo sababu maalum. Kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutawasaidia watu kupata vitabu kwa bei ya ofa ambayo itaanzia tarehe 5. Kwa kama wewe huna vitabu vyangu au unatamani kumiliki vitabu vyangu kwa mfumo wa PDF, basi jiandae tarehe 5 mwezi wa 3, ujikoki ukae vizuri, then tukitoa ofa ujue gharama zake, kisha ulipie umiliki vitabu hivyo. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.